Yes, mabaya anayaficha kama ndoto. Hakuna kitu kibaya kama kufanya mabaya mbele ya watoto. Hii ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Nikki wa Pili ambayo inaitwa Good Boy, anamshirikisha Lameck, unajua. Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana Makorokocho TV. Niko na dakika kadhaa tu za kufanya interview na tuseme ni moja ya kundi ambalo linafanya vizuri, pia ni kapo Navy Kenzo. Makaka, mambo vipi?
Mzuka mzuka sana.
Dada.
Safi kabisa.
Kuna baadhi ya mastaa ambao nishai kupiga nao story na wakasema kapu yenu ni kapu ambayo wanaipenda sana. Mtu kama Wastara nilibahatika kupiga naye story. Kuna mtu ambaye anataka, nyinyi mnazingatia vitu gani kudumu kwa muda mrefu hivi na mmedumu kwa kiasi gani?
Sasa hivi tuna miaka 13 kwenda 14 sasa, na of course vitu ambavyo vimetufanya tukae pamoja kwa muda mrefu hivi ni focus, kuheshimiana, maelewano baina ya mimi na Aika, yes, na more love, kupendana zaidi. Maanake kila siku tunaongeza bidii ya kufurahishana, Aika afurahi na mimi nifurahi. Yes.
Dadangu Aika, huwa unashika simu ya Nahreel?
Yes. Ni muhimu sana, kwa nini siishike?
Nahreel,
Of course, sisi tokea tumekutana hatujawahi, mimi sijawahi kuweka password. Kwa hiyo muda wote anaweza ku access tu simu yangu ya.
muda gani ambao Nahreel akirudi wewe unaweza ukachukia, yani ukamind muda gani?
Mara nyingi safari nyingi tunazifanya pamoja, tuko wote. Lakini labda asiponipa taarifa. Of course kama binadamu lazima ni mind. Yeah.
Of course, yeah.
Hata kama ameondoka saa 1 asubuhi karudi saa 2 asubuhi, lakini hakunipa taarifa, lazima ni mind.
Yeah.
Tabia gani ambayo inakukera kutoka kwa Nahreel, unaipenda wewe kutoka kwa Nahreel?
Nahreel ni mtu ambaye anajali sana, lakini Nahreel pia ni mbishi sana.
Kweli. Kwenye kazi au
Ni kweli. Kwenye kila kitu mimi yani niko mtu fulani yani napenda ni ku challenge mtu.
Kila kitu. Challenge.
Kwa hiyo hii ni my habit.
wakati tunapiga story kabla tujawasha kamera ulikuwa unazungumzia sana mambo ya mpira. Ni mtu ambaye umewekeza kwenye mpira, unaweza ukazungumzia kidogo na hela yako labda inarudije, kwa sababu tunaona unawekeza kwa vijana ambao ni wadogo kabisa, tuseme labda wanaweza kusajiliwa baadaye.
Yes, sisi tuna academy inaitwa Navy Kenzo Academy na tuna vijana kuanzia wadogo miaka 3 mpaka 17, mwisho wa 17. Na kwa nini ni hivyo? Ni kwa sababu mimi naamini kijana unaweza kumwandaa vizuri akiwa na umri mdogo ili uweze kupata au kunufaika naye. Kuanzia sasa hivi sijanufaika bado, lakini biashara ya mpira ni kubwa sana duniani sasa hivi, all over even Africa. Sasa hivi tumeona mpira huu ni sehemu ya biashara kubwa, mtu unaweza ukajipatia maisha mazuri kupitia mpira. Kwa na mimi nina target hiyo na taratibu tu naamini nitafika hayo malengo.
Kwa hiyo mtu labda anaona unawekeza muda, pesa, anajiuliza hii hela inarudije.
Yes. Yes, you have to, lazima uwekeze. Huwezi ku, yani lazima urisk business ili mradi, ili upate lazima uwekeze. Kwa hiyo na mimi naekeza, kusema kweli inachukua hela nyingi, lakini tunafanya vitu kwa plan, kwa target, tunaamini tutafika ile sehemu ambayo tunataka tufike.
Tuzungumzie the industry kama studio ambayo wewe ni producer.
Yes.
Hatuoni kama kuna ngoma ambazo zinatoka mpya kutoka kwa wasanii wengine.
Yes.
Yeah.
The industry kama kampuni ipo na Navy Kenzo ikiwa ina represent katika sehemu kubwa, na vile vile tuna watu wengi the industry, tuna deal na vitu vingi, sio muziki tu.
Yeah. Yeah.
Kampuni ya Aika iko chini ya the industry ya vifaa vya watoto kama oil, baby wash, vyote viko chini ya industry. Na Navy Kenzo Academy
Academy.
Yeah.
iko chini ya industry. Kwa the industry inafanya mambo mengi ukiachana na production tu za muziki.
Na pia ina maproducer.
Yeah.
Na vile vile kuna ma producers ambao wako chini ya the industry, kuna writers wako chini ya the industry. Na pengine huko mbele tutaweza kuintroduce wasanii, you never know. Yeah.
Nilikuwa nasikiliza radio, kuna moja ya radio ambayo ni kubwa sana nchini Tanzania. Mtangazaji akawa anapiga ngoma zenu akasema kuna baadhi ya media kama zimewazimia data. Hiki kitu ni cha kweli au vipi?
Sisi hatuna tatizo na media. Kama imezima basi imeamua yenyewe.
Yeah. Yeah.
Lakini sometimes huwezi kuiblame media kama wewe hujatoa content. So sometimes unakuta labda hakuna content sisi tuliotoa, so media haiwezi kapiga kama hakuna content. So waache ku sometimes kuassume tu.
Yeah.
So you never know. Unakuta tu labda msanii hana content, sio kwamba amezimiwa na media.
Never, yeah.
No, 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 no.
Kwa sababu mimi nilisikia kutoka kwa mtangazaji yuko on air kabisa anasema hicho kitu.
Anasemaje? Hiyo sijawahi kusikia.
Kwa hiyo yeye ndo amezima.
Yeye ndo alikuwa anasema kwamba kuna media zimezima.
Kwamba yeye amezima. Basi atakuwa anasingizia wenzake, hajui mambo kiundani zaidi labda kinachoendelea ni nini, lakini hatuna tatizo na media yoyote.
Yes.
Yeah.
Kuna album ambayo mliachia 2017 inaitwa Above the Minute, ambayo ni kama ilikuwa ina ngoma 11 kama sikosea.
Yeah.
11, yes.
Sasa ngoma ya kwanza kabisa ambayo mmefanya na Alikiba inaitwa Rini. Ni ngoma ambayo matarajio ya watu walitegemea labda mtatoa kama single. Kwa nini mliweka kwenye album? Kwa sababu labda ya kuipush album watu walitegemea kama labda mngetoa kama single release, labda ingefanya vizuri zaidi ya vile ilivyofanya.
Mi nadhani plan ilikuwa ikae kwenye album.
Album.
That was the first plan kabisa. Lakini kufanya vizuri, kutofanya vizuri, hiyo ni sasa jitihada za maybe sometime promo au mapokezi, na pia kukosa video kwa sababu tulijaribu kushoot lakini wote tu hatukupata muda sahihi wa kuweza kushoot, lakini sisi tunaamini ni ngoma ambayo ilienda sehemu inaishi mpaka leo.
Na pia kukosa video. Schedule, yeah. Na inaishi mpaka
Yes.
Kwa video kitu gani kilishindikana kwa video?
Ni time tulijaribu ku link up na Alikiba muda mara kwa mara, mara nyingi, hata tulikuwa kipindi kile kulikuwa kuna MTV Mama, tukajaribu kushoot kule kule SA, lakini pia naye alikuwa busy kidogo.
mara nyingi alikuwa busy.
Kwa hiyo baadaye tukaendelea na plan nyingine. Yeah.
Na Lili kama producer, sound ya Bongo Flava anaionaje kwa sasa? Yaani ile sound typical Bongo Flava.
Mimi naona ni kwa kweli tumeweza kuibeba vizuri zaidi kutokana na producers wengi waliokuja in generation hii wameweza kuimodify, kuiweka katika good quality, good standard, wameelevate. Ukiongelea maproducer kama akina Aba, Moko, kama nani, Stukizi, wamekuja na vitu vingi sana vya kufanya mziki wa Tanzania uwe na quality na standard fulani. Kwa hiyo mimi nadhani mziki wa Bongo Flava uko katika sehemu nzuri na tunaelekea sehemu nzuri. Yeah.
Ila kuna wadau wanalalamika kwamba maproducers wengi wa Tanzania ni kama wanadandia dandia hivi kuchanganya changanya music, yani kwamba unakuta sijui muziki wa South Africa na Nigeria wanauchanganya.
Ha.
Hiyo
Yes, kwa sababu kuna mimi niliyosha kuongea na producer mmoja mkubwa kutoka Major Lazer anaitwa Woshifire, alisemaga sisi Tanzania mpaka mziki wetu uwe mkubwa kama hivyo unavyoona mapiano, Afrobeat, lazima tushikane, tuchuamue hii ni sound fulani, wasanii majority wa Tanzania waifanye nini, waibebe, then tutaenda kule, lakini hiyo bado haijatokea.
Nakumbuka
Kwa hiyo ndio maana unakuta maproducer wanajaribu kuingiza kitu ambacho kina trend, lakini mimi naweza kusema Africa sasa hivi is one. Kwa hiyo amapiano is Africa. Wa Nigeria pia nimewasikia wengi wanaimba Kiswahili wengi. Kwa hiyo mi nadhani Africa has to, tunabidi tuwe wamoja, mziki wetu Tanzania na Afrika, yes, tuwe wamoja, mziki ambayo inatoka huku yote ionekane tu ni kitu kimoja, kwa sababu that's how it is.
Tanzania au Afrika.
Hata huko wenzetu ukiangalia Marekani, trap music kila mtu anaimba, R&B kila mtu anaimba. Kwa hiyo Africa we have varieties. Tukisema kila mtu tuaimbe kivyake vyake, hatutafika ile sehemu tunaotakiwa tufike. Yeah.
kuna baadhi nyinyi ni watu ambao mnafanya vizuri, yani ukizungumzia makundi ambayo yanafanya vizuri, nyinyi ni watu ambao mnafanya vizuri na mmeweza kuwa nominees baadhi ya tuzo kutoka nje. Labda kuna wasanii labda wakubwa wanawacheki kwa kolabo. Pia kuna kolabo ambayo nafikiri imeshawahi kuunganishwa na timu XXL, ile ilifanyika na msanii kutoka Nigeria.
Kwa Navy Kenzo kwa collab ambazo nazijua ni zishakutokea ambayo imeunganishwa na XXL nyingi. Nakumbuka Don't Bother, XXL kidogo waliweka nguvu yao pale, yani like to just promote
Yeah. Yeah.
track nyingi, lakini kwa Navy Kenzo sikumbuka.
Kuna msanii fulani wa Nigeria yule ambaye anashirikiana sana na Harmonize.
Skills.
Yeah.
Yeah, yes.
Yes, it's very true.
Tulikutana naye, hatukuendelea maongezi, lakini he is a great artist. Mimi napenda sana nyimbo zake.
Very true. Hata sisi tunapenda, yes. Tunasikiza sana Skills.
Yeah, why not? Tutafanya naye labda next.
Kwa hiyo tutafanya naye, lakini tuna collab nyingi, tuna Fireboy, tuna collab pia inaweza Spanish kutoka msanii kutoka Spain.
Spanish ile moja. Aliomba remix.
Yes. Kwa hiyo tegemee vitu vikubwa kutoka Navy Kenzo this year.
Kwa mziki ambao mnaufanya na wakompea kama na Burna Boy, na Burna Boy anafika sana kule mbele. Na siku moja nimsikie kwenye moja yake interview anasema kwamba mziki sasa hivi unaotakiwa kufanyika watu wa Afrika kwenda juu ni mziki fulani wa aina fulani hivi ya reggae. Nyinyi naona ni watu ambao mnafanya mmetarget hizo level.
Very. Yes, sisi tu hiyo ndio imekuwa target yetu tokea muda.
Hata kipindi tu Burna Boy naye hajawa mkubwa kifo, tulikuwa tunamwangalia sana. Na kumbuka mna wetu anasema hivi, kwa nini watu hawaoni kazi za Burna Boy? Because kama Kusema tuko on the same side, lakini kila mtu ana muda wake na sisi tunaendelea kufanya kile tunachokipenda.
Yes.
Ikifika muda wake na yenyewe inshallah.
Sababu struggle ya Burna Boy tunaijua kubwa sana mpaka amefikia vile.
Ilikuwa tunajua it was a long long.
Na sisi tunaamini one day kuna sehemu yetu na sisi hapo tutatokea hapo.
Yeah. Tuizungumzie ngoma yenu ambayo umeitoa. Naomba tuizungumzie kidogo kwa undani. Production umeshiriki wewe?
Yes, full. Hii ni full production na Real on the Beat.
Nahreel on the beat. Nilifurahi sana kuikuta Nahreel on the beat kwenye final.
Yeah.
Sikujua hata kama ameiweka.
Yes.
Kilianza kitu gani? Labda mlianza kutengeneza beat au kitu gani ambacho kilianza hapo? Labda mlianza kuandika?
Ni beat, inaanzaga beat. Mimi ujue nikitengenezaga beat nakuaga na flow tu na freestyle sometime.
Naweka na melody.
Kwa hiyo beat ilianza, then nikawekea melody, then tukaiataga nyimbo. After some time tumekuja kujua, maana nyimbo nilitengeneza zamani kabla hizi mapiano hata zijaanza kutimba timba, lakini sasa hivi you know it's a trend.
Kabla hata ya album. It's a trend.
Kwa hiyo nikaikumbuka nikasema, ah, there is this tune nitengenezaga, tunaweza nikaimodify kidogo tukatoa. Kwa leo hii tumetoa Nisogelee, na nadhani watu wataipenda sana. Yeah.
Kitu gani ambacho umependa kutoka kwenye ile ngoma?
Beat.
Beat.
Kuna sehemu ile inazima hamna mtu anaimba, yani ile ndo sehemu yangu nilimwambia Nahreel hadi mwisho naomba uzime tu. Tuendelee kucheza. I love it. Na chorus Nisogelee. It's a beautiful one.
Nahreel kuna moja interview alishai kusema kwamba ukiwa unafanya kazi na Ika ni mbishi sana, nakwambia kwamba hicho sikitaki hichi ili kazi iwe nzuri.
Yeah. Yeah.
Wewe kwako kwa hii ngoma imekuwaje?
Kwenye hii ngoma sijafanya mengi kwa kweli.
No.
Zaidi ya Nahreel kunilazimisha verse ambazo labda ilibidi mimi nisiwepo, akaniambia imba na hiyo, imba na hiyo. This time amenipush sana mimi lakini sija contribute vitu vingi because it was already perfect. Ilikuwa ni nyimbo tayari ambayo imekamilika. Yeah. Na Nahreel niliingiza verse mwenyewe, nilijiingiza verse zangu mwenyewe. Nahreel alipokuja kuzisikiliza akasema umeua, so ilikuwa ni enjoyment sana kuirekodi.
Video kafanya nani?
Director Ivan kutoka Tanzania.
Kuna aina fulani kama kuna daraja, kuna nini?
Yeah.
Zile mnaweza mkatutajia zilikuwa sehemu gani na upatikanaji wake ni ukoje bana?
Well, sisi tulimpa director picture kile tunachotaka kufanya.
Yeah.
Yeye alihakikisha amepata location, ameomba vibali, tulifika pale hatukusumbuliwa, tulikuta tayari kuna security and everything was perfect. Kwa hiyo sisi tumemheshimu sana, kwa hiyo sio mara ya kwanza tumefanya naye kazi. Tulifanya naye kwenye Only One na hii ni video ya pili, na amekuwa ni director ambaye anarahisisha kila kitu. Picha unaompa ndo hiyo hiyo anakupa. Yeah.
Nahreel bwana, kama producer mimi naweza nikataja ngoma zangu bora ambazo wewe kufanya mbili za hip hop.
Niambie.
Kuna Mfalme ya Mwana FA na kuna I See Me ya Joh Makini.
Yes.
Oh.
Wewe ngoma gani nikikupa nafasi utaje da hizi za hip hop ambazo wewe ulizifanya ukaona hizi kweli niliua?
Nusu nusu.
Nusu nusu. Ah, yeah.
Utakuwa leo umesahau.
Nimeisahau. Ilikuwa bonge la dude ile.
Nusu nusu, nusu nusu it was something, man.
Yes,
It was yani ilikuwa unique fly, yani very unique yani. Na hata tulivyotengeneza tuli enjoy sana.
Wanasema kwamba baadhi ya maproducer ni watu ambao kuna muda wasanii wanakuja, wasanii wanaondoka. Unafikiri hii changamoto ni nini? Nilibahatika kupiga story na Mensen Selector akasema kwamba changamoto labda inakuwa labda msanii, labda producer ametoa ofa kwa wasanii, ndio maana unakuta wasanii wanakuja wengi, alafu kuna muda msanii producer akiongeza hela wanaondoka. Hiyo ni kitu ambacho kipo.
Yeah.
Yes, hicho kitu kipo. Na unajua sisi maproducer hatukutengenezaga msingi wa kusema lazima mtu akienda kufanya production unafikiria bwana kuna hela fulani kiasi fulani lazima niwe nacho. You see, unajua kama hiyo ipo kwenye video. Yaani huwezi ukaona, sidhani kama kuna video 500,000.
Yeah.
Sidhani, yani hata kuifikiria na 500,000 hapo nifanye video, yani labda utasimama tu sehemu, lakini kuna ile mentality kwa muziki hiyo hamna. Kwa muziki wasanii wengi wakija studio wanajua wewe tupige pige nitaweka hela umeme.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo unakuta producer anaifanya kwa muda mrefu, mwisho wa siku producer ndio hivyo anataka naye na familia, maisha ya kuwe, unakuta ile sasa ule muda unaopoteza bora ufanye kitu kingine. Ndio maana unakuta producer wengi wanaendaga sometimes wanaacha wanafanya issue nyingine kutokana na hivyo vitu. Hiyo ni true story, ni ukweli kabisa.
Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya maproducer wengi unakuta wamefanya mziki mkubwa ila mafanikio yanakuwa hamna. Hiki ni kitu ambacho kinachangia.
Yes. Yes, kabisa. No lie. No lie. Na nidhani ni msingi tu uliotengenezwa tokea way back kwamba producer hela fulani ya umeme, ukifika utatoa tu hela umeme nini utapata dude lako, tofauti na sekta nyingine.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu ambao wanawaangalia, wanawafuatilia sana.
Unafikiri wanatakiwa wajifunze kitu gani kutoka nyinyi kwenu nyinyi wawili, kwa sababu mmekaa kwa muda mrefu na mnafanya maendeleo yanaonekana, yani sio ile kuzugazuga, mnafanya vitu ambavyo vinaonekana. Mnafikiri watu wanatakiwa wajifunze kitu gani?
Well, hatuwezi kumwambia mtu ajifunze nini, ila tunamwambia kila anachoona kina motivate, anachokipenda kutoka kwetu akichukue. Hakuna kitu fake kutoka kwetu. Whatever you see is what you get. Ndo Navy Kenzo alivyo. Na vingine labda tu personally niwaambie wafanye kazi, wapambane, wafocus, pia waishi maisha, usisahau pia kuna maisha. The end of the day, usipoishi maisha utapata stress, alafu zile stress utapelekea lawama za mziki labda au biashara yako au nini, ukadhani kwamba vitu haviendi.
Yeah.
Kumbe you gotta live somehow, alafu inabidi pia uendelee kufanya kazi, uweke malengo na somehow uamke asubuhi upambane, sio tu utegemee kile ulichoweka kwenye picha kitakuja automatically. Yeah.
Mi kwa hili swali nimepata swali jingine tena kwamba nyinyi mko kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Yeah.
Kuna sasa hivi vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni kwamba mwanamke lazima awe anampa, yani mwanaume lazima awe anampa hela mwanamke.
Mwanamke.
Hivi hiki kitu nyinyi kwenu wakati mnaanza mahusiano, sasa hivi siwezi kukizungumzia, wakati mnaanza mahusiano kilikuweje?
Well, nilipataga zawadi nyingi.
Mimi nadhani life
Lakini
bila kuwa na visenti senti mtaani, hata vyakula kitu fulani, unajua hivyo vitu muhimu sana. Tukisema hela sio lazima umpatie hela nyingi, lakini at least muwe katika sehemu ambayo mna furaha, mnaweza mkanunua kitu.
accountability. Na hata hela ya kula tu miogo.
Sasa usipokuwa nao kama hiyo, mimi nadhani katika maisha ya kawaida tu ni tatizo. Ni tatizo.
Lakini haimaanishi kwamba ukiwa na mpenzi ambaye hana hela kwamba mahusiano hayawi mazuri. No. Ila inamaanisha kwamba unapokuwa na mpenzi wako, muwaze, mkumbuke, mpende, kumbuka, waza tu hivi nitafanya nini leo mpenzi wangu afurahi, hata kama hakihusishi hela.
Yeah.
I think that is even more important zaidi ya hela.
Kuna mimi wakati mnaanza kufanya music nafikiri mmeanza kwenye Power kule nini mnachana sana. Mimi nilikuwa wakati niko shule naona hawa labda watoto wa kishua. Nilikuwa nilivyokuwa nikimsikia Nalila anasema labda sio amesoma South Africa sio China, labda watoto wa kishua. Kuna mtu ambaye yuko mtaani ana hustle, anatamani kuwa kama nyinyi, anaona siwezi kufika wale kwa sababu labda walipata support ambayo walipata kutoka kwa wazazi wao.
Yeah.
Hiki kitu unakizungumziaje?
Mimi nadhani maisha yako hayaingiliani na energy ambayo utaiweka kwenye mziki. Unaweza ukatokea sehemu ya kishua lakini mziki usifanye vizuri vile vile.
Yeah, kweli.
Sidhani kama ina connect. Lakini sometime unapopata exposure, ukiitumia vizuri inaweza kukusaidia ufike mbali kuliko mtu ambaye hana exposure.
Inasaidia.
Kwa hiyo lakini mziki ni inaanzaga talent na the way unavyotaka upush, hard work.
Fike.
Juhudi sasa hivi ina overcome talent.
Hicho kipindi watu wanasema sisi ni watoto wa kishua, wazazi wetu wote, I'm sure 90% ya wazazi wetu kwenye ile group walikuwa hawasupport muziki.
Of course, yeah.
So by then sisi tulichoweza kujiongeza ni kile tulichojifunza kusoma nchi za nje labda, lakini kuangalia watu wanaofanya kazi kiprofessional na kuichukulia kama hii ni profession yetu, ndio hii kitu kinaenda kutuingizia hela kutuweka hapa tulipo.
Yeah. Very true, yeah.
Hata kama umetoka kwenye maisha yoyote, ukisema hiki ndio kitakachonipeleka hapo. Tunajua wasanii wengi sana ambao wametoka kwenye maisha, hawajaweza kupanda ndege kwenda sehemu nyingine, wamefanikiwa kwenye muziki. Kwa I think ni mentality yako wewe mwenyewe ndio itakufanya ufike hapo unapotaka.
Okay, nashukuru kwa time yenu.
Thank you.
Bless up sana mtaani.